Salama mwalimu.
Ndio, habari ya saizi mtu wa Mungu.
Hello. Hello.
Ndio,
Yes. Mambo vipi, habari tena mwana BIN K TV Online, ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone, natumaini uwe mzima wa afya kabisa. Leo tunaendelea na kipindi chetu cha gospel ama ishi katika injili ya Yesu Kristo, living of the gospel of Jesus Christ. Kwa hiyo hicho kipindi kinaendelea hapa kwenye Facebook, na leo tuko na host, guest wetu ambaye ni mwalimu ambaye anaendelea kufundisha injili, na leo tumeweza kumwalika kabisa kwenye Facebook. Tutaweza kumwalika tu hapa karibuni, lakini kabla tujamwalika tuendelee kusikiliza huu wimbo. Yes, tumekuwa na mwalimu hewani, lakini nafikiri kamera yako ungeweza kuigeuza ili tuende kwa pamoja kabisa, kama unanisikia vizuri. Geuza tena, nafikiri hii iko kwa upande wa chini. Yes, hapo imekuwa ni vizuri.
there we go.
Habari za saizi
Ah, salama sana, Mungu ni mwema.
kweli eh?
Mm.
Vizuri sana. Okay, asante sana kwa kujoin nasi hapa kwenye BIN K TV Online.
Asante sana, nimeshukuru pia kwa kukaribishwa.
Vizuri sana.
Mm.
Okay, mwalimu, mi nimeweza kukukaribisha kwenye kipindi chetu ambacho kinasema ishi katika injili ya Yesu Kristo ama Living of the Gospel of Jesus Christ, na imependeza sana mi kuwa pamoja na wewe kwa maana wewe ni mmojawapo ambao unaendelea kufundisha injili, ambaye ni kijana ambao unaendelea kufundisha injili ya Yesu Kristo. Hivi tuambie kwanza majina yako ili watu wapate kukujua kabisa.
Ah, ndio, mimi kwa majina naitwa Ulimwengu Milenga, ila nikirudi kidogo miaka kama miwili iliyopita nyuma, watu walikuwa wakitumia kuniita jina la utani lile Deblo ama Patience. Hayo ndiyo majina ambayo watu walikuwa sana wakiniita, ila yalikuwa ni majina ya utani. Ila sasa hivi sitaki tena watu waniite majina hayo, maana hivyo tu. Ila majina yangu ni Ulimwengu Milenga, hayo ndiyo majina yangu.
Ulimwengu Milenga.
Mm.
Okay. Umekuwa ni mtu ambaye umeingia kwenye yani kuwa kama mwinjilisti hivi.
Ndio.
Na hivi ulianza lini ama uliokoka lini?
Ah, ninaweza nikasema ya kwamba katika suala nzima la kuokoka, sijaokoka muda mrefu sana.
Okay.
Niliokoka kama Mwaka mmoja na nusu uliopita.
Ilikuwaje kwanza ulivyookoka? Ulikutana na mtu ama Kristo mwenyewe alikutembelea?
Niseme ya kwamba nilikutana na mtu, lakini ikawa pia neema ya Kristo mwenyewe kunitembelea, maana yeye ndiye aliyethibitisha yaliyokuwa ndani ya mtu yule.
Okay. Ilikuwa ni mwaka gani huo?
Ilikuwa ni mnamo mwaka 2019.
2019.
Ndio.
Hapo ulianza kama ndo ulianza kuwa Mkristo, lakini kuanza kazi yako sasa uinjilisti ulianza mwaka gani?
Okay. Ndio maana nilikuwa kidogo ninachanganikiwa pia na swali lako, maana ni kama vile ulitaka nianze tu kukueleza story ya wokovu wangu, background yangu yajua zaidi.
Okay.
Sasa basi itanifanya nirudi nyuma sana. Ni kwamba mimi ni mtu wa kanisa tangu zamani, lakini pia inaweza ikashangaza maana nilikwambia kwamba niliokoka tu juzi juzi hapa, ukashangaa sasa mtu wa kanisa inakuwaje tu uokoke juzi juzi.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa ni mtu wa kanisa tangu kuzaliwa kwangu, maana mamangu Mkristo, baba yangu naye pia Mkristo. Niliishi katika maisha ya wokovu, nilikuwa nikifundishwa, nikihubiriwa, lakini tu mimi kusema kwamba niliokoka miaka kadhaa iliyopita ni kwa sababu kuna utofauti wa kuingia kanisani na kuokoka. Ndio maana nilitaka kutenganisha hayo mambo mawili.
Okay. Umesema ulitaka utenganishe kuingia kanisani na kuokoka. Kwa hiyo zamani ulikuwa unaingia kanisani, ulikuwa bado hujaokoka.
Ndio zamani
Okay. Na ulivyokutana na huyo mtu ambaye Kristo alikuwa ndani yake, ilikuwaje kwanza kumwelewa huyo mtu?
ilikuwa ni mnamo mwaka 2017 na mtu huyo aliyeniokoa, na ndio maana waga mara nyingi sana ninatia pressure ya injili kwenye mtandao, maana mimi injili iliyoniokoa zaidi na kunibadilisha ilitoka kwenye mtandao.
Mm-hmm. Wow.
Yeah. Injili iliyoniokoa mimi ilitoka mtandaoni. Ni mtu ambaye nilikuwa nikimfuatia sana. Sasa nilivutiwa sana na namna na hali alivyokuwa naishi, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa mimi kuweza kuendea mfumo ule wa maisha, maana wakati huo nilikuwa bado sharobaro. Sasa mimi nikawa nahisi kama vile mzee ananifokea tu huyu, ananiambia vitu vya ovyo ovyo, lakini baada ya mimi kuzidi kumfuatilia zaidi na zaidi, nikawa na ile nia, lakini nikawa nashindwa kutoka wapi nilipokuwa. Ila sasa nikapitia sasa kwenye changamoto na matatizo. Yaani nilikuwa tayari nimeshasikia Injili, lakini kufanya hatua ikawa ni ngumu. Ndiyo Mungu akaamua kuniokoa kwa nguvu. Sasa
Okay. Twende nyuma kidogo, nilisahau kukuuliza kwamba hapo ilikuwa ni hapa Marekani ama ilikuwa ni Afrika ulipokutana?
ilikuwa ni hapa Afrika, nilikuwa mshiriki wa kanisa.
Okay. Okay, vizuri sana. Na umesema kwamba kuna neno fulani ulisema kwamba ulikuwa unamsikiliza lakini ulikuwa uko sharobaro. Ukiwa na maana gani ukiwa sharobaro?
Aya, ni kwamba niseme kwanza neno sharobaro kila mtu anaweza akalichukulia kivyake, maana wengine wetu tunafikiri kwamba kuwa sharobaro sijui ni kuvalia suruali nini chini ya makalio, ama kuwa sharobaro labda pengine ni kuwa na nywele ndefu, kitu kama na hicho. Lakini mimi sharobaro wangu ulikuwa katika vyote. Nilikuwa ni mtu wa mabinti wengi sana. Nikisema mabinti wengi, yani kutongoza mabinti wengi, na walio wengi ukiwaambia jina la Deblo watasema yule hawezi akaokoka, lakini Mungu ni mwema. So nilikuwa mtu wa maisha ya usharobaro, yani nilikuwa ni mtu mwenye kupenda sana vitu vya mabinti, vitu vya ovyo ovyo ndio vilikuwa vya kwangu, lakini nilikuwa naingia kanisani.
Kwa hiyo ulikuwa mtu wa tuseme mivalio, kutongoza wanawake, hiyo ilisababisha kwamba usiwe yaani Mkristo mkamilifu. Lakini ulivyokutana na injili hiyo kwenye mtandao ikakusababisha kwamba uachane na hayo mambo. Ulivyosikia hivyo, ulienda kanisani kusema kwamba unampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ama ulichukulia tu hatua wewe kumwomba msamaha Mungu na kuendelea na kazi, maana ulikuwa tayari uko Mkristo? Ilikuwaje?
Ndio. Swali nzuri sana na nimelipenda.
Ni kwamba kitu ambacho kilichotokea kwangu ilikuwa baada ya mimi kukutana na hiyo Injili, nilikwambia kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwangu mimi kufanya maamuzi. Kwa hiyo nilibaki nasikia Injili na bado nikabaki naishi kwenye zile dhambi. Sasa ndio maana Mungu akaniokoa kwa mkono wa nguvu. Ndio maana mimi kwenye Biblia nikiangalia wale mitume, mimi huwaga najilinganisha sana na Paulo, licha kwamba yeye alifanya yaliyo mengi zaidi, lakini mimi huwaga najilinganisha na Paulo, maana Paulo aliweza kuisikia Injili akawa na idharau, lakini kilichotokea baadaye Mungu ilibidi ampige pigo. Baada ya yeye kupona ndio akaingia mkazi. So mimi baada ya kukutana na hiyo Injili sikufanya hatua ya kusema kwamba nikasimama kanisani, hapana. Nilitengeneza mimi na Mungu, lakini nina video ambayo niliposti miaka kama mwaka mmoja uliopita, kama mwaka mmoja na miezi kama 7 hivi iliyopita nyuma, nikasema yeyote ambaye niliwahi kumkosea anisamehe. Nilisema hadharani na nikawa naituma kwenye Facebook. Nilipokea mameseji mengi sana kusema kwani kuna nini, umeamua kufanya nini, yani vitu vingi sana, maswali yakawa mengi, ila nikayajibu, na hadi leo kweli nahisi ya kwamba msamaha wangu ulipokelewa kwa watu.
Okay. Nafikiri hiyo ndo hatua ambayo ulifanya mpaka ukamilike kufanya kazi ya Kristo. Okay. Twende, changamoto gani ambazo sasa ulivyoanza sasa kuingia kufanya kazi ya Kristo kama mwinjilisti, changamoto gani ambazo unazipata kwenye kazi yako mwinjilisti?
Sema kweli changamoto niseme zipo tena kama hazipo hivi, lakini kazi yoyote ya Mungu, maana imeandikwa kwamba mahali ambapo Mungu yupo lazima shetani naye awepo. Kwa hiyo tunakutana na changamoto. Tatizo ya dunia yetu inakuwa ni hii hapa. Changamoto ambazo ninazokutana nazo mara nyingi, ukija kuangalia hazitoki kwa wapagani bali kwa Wakristo wenzangu. Nikiwa na maana gani kusema Wakristo wenzangu? Maana kila mtu ameshika neno injili tofauti ama neno wokovu tofauti, na hivyo inakuwa ni changamoto. Unakuta ukija na mfumo wa injili ambao unalenga sana watu waweze kuacha dhambi, amini usiamini, wapo wale ndugu zetu wengine ambao wao wanalenga wapate vitu kutoka kwa watu, wataingiza changamoto kwamba injili ya ushamba. Kuna watu washawaega kuniambia injili ya ushamba, wengine wananiambia kwamba sijui Yesu ashamalizaga dhambi, kwa hiyo hatuna muda tena wa kuhubiriana mambo kuhusu dhambi. Kwa hiyo hizo zinakuwa ni changamoto kutoka kwa watumishi, wanasema ya kwamba oh, injili hauwezi enda nayo hivyo, lazima uangalie namna gani ya kuongea vitu kwa hekima, sijui vitu vingi vingi, lakini ni kama vile wanataka wakinge makosa na dhambi fulani. Tunajua dhambi hata ifichame popote lazima ifunuliwe ili mtu aweze kutakasika. Maana mimi ninachojua, nilikuwa zamani nikisikia injili na najua fika kwamba wachungaji wangu waliokuwa wakinilinda zamani walikuwa wakilinda maneno baadhi, ndio maana hayakuweza kunikamilisha. Ndio maana ulisikia zamani nilikwambia, wakati namsikia mtu yule wa Mungu anahubiri, nilikuwa nasikia kwamba kama yuko ananiambia vitu vya ovyo ovyo tu hivi, lakini nilivyokuja kuangalia nia yake, kumbe sio ya kunitusi, bali ya kunisaidia ili niweze kuondoka katika ubaya. Na tunajua wanadamu ya kwamba unapomwambia kitu ambacho anachokifanya lazima atapanic, lazima atasirika, lazima ataona kwamba wewe kidogo ni adui, lakini ukweli lazima uongee. Ndio maana Yesu mwenyewe walimuua.
Okay. Kwa upande wako wewe kijana, wewe ni kijana ambao unamtumikia Kristo na vijana ambao unaishi nao hapo karibuni, wanakuchukuliaje kwanza?
Sema kweli, sijawahi kuona mtu yeyote akapata heshima kwa mtu wa umri wowote kama mtu ambaye anajitia ndani ya Mungu. Zamani nilijaribu kulazimisha heshima, maana nilikuwa ni kijana ambaye nilikuwa tuna namna fulani, ukiniona peke yako wakati mwingine hata unatishika, ndio maana mivalio, yani gisi tu nilivyokuwa najitia, kujitia kama Kiingereza sana hivi, yani wewe mwenyewe ukiniona ndio kidogo unatishika, yani unasema huyu ni wa wapi? Lakini nilitaka kulazimisha heshima, haikuwezekana. Ila katokea mahali nilivyookoka, sema kweli, vijana tu ambao niko nao karibu hapa ni ngumu sana kuniingililia, yani kuzungumza na mimi chochote wanachojisikia wanaogopa.
Na kwa nini wakuogope? Ama ni wewe misingi yako ambayo umejiwekea kwamba sihitaji kuwa na watu wa aina hii, ama ni kulingana na misingi yako ambayo umejiwekea ndio maana watu wanakuogopa ama?
Kitu cha kwanza ni kulingana na jinsi mimi mwenyewe ninavyojiwekea. Ndio ninajua ya kwamba kama jinsi maandiko yanavyotuambia, ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Kwa hiyo nina principle moja, maana kama nilifika mahali Nikaingia katika dhambi nyingi ambazo nilizozitenda hapo zamani. Asilimia kubwa zilikuwa zinatokana na marafiki ambao nilikuwa nao. Sasa nikajifundisha kitu kusema kwamba kwa mimi kufika hadi kuyaweza ya maisha, principle ya kwanza, hebu nikate kwanza vitu vyote ambavyo vinaweza vikawa kikwazo kwangu. Maana unapokuwa na marafiki zako, amini usiamini, mtapiga tu story na stories zinakuja ambazo labda pengine hazieleweki. Sasa hilo swala mimi nimekuwa najiepusha sana nayo. Sasa vijana wakati mwingine wanaweza ndio wakaja kama wapige story, lakini njaposikia story ambayo haihusiani tu na vya Mungu, asilimia nyingi ninakuwa nakanya, wasiposikia naondoka. Kwa hiyo inakuwa tu wanakuwa wananifanya, wakati mwingine wanasema kwamba wewe unahisi kwamba utaenda mbinguni kesho. Yaani ni mtindo tu wa maisha ambao nimejichukulia, lakini umenisaidia sana.
Okay, vizuri sana. Umesema ni mtindo ambao umejichukulia. Na kuna vijana wengi ambao sasa hivi wamekuwa ni wainjilisti wengi sana vijana, na nikitumaini kuna group ambayo ni ya vijana wanakuwaga na tamasha zao ama mikutano yao ambao wanakutanaga, ukiwemo pia wewe. Uliweza kujiunga nao aje?
Sema kweli hilo kundi ni kundi la WCW na hivyo, si vile?
Nafikiri hivyo ya.
Sawa. Hilo kundi nilijiunga nalo ilikuwa tu ni mwaka jana, mnamo kama sasa hivi nina kama mwaka na miezi kadhaa niko ndani ya kundi hilo. Na sababu ya mimi kujiunga kwa sababu ni vijana ambao nao pia wanajikita sana katika mambo ya huduma, yaani wanafanya kazi kwa bidii. Nimejaribu kuangalia makundi mengine yapo, lakini ninawaona hawa vijana kwa kweli wanafanya kazi kwa bidii, na sio kwa sababu ya ushabiki, kwa sababu wakati mimi nilipookoka, kitu cha kwanza mimi kukataa, nilikuwa nakataa kukaa kwenye makundi makundi, nilikuwa nakataa kushiriki shiriki kitu kama kwaya, kitu yani makundi makundi yote tu yale ambao utakuta kuna mabinti wavulana. Mimi hayo mambo mimi nilikuwa siyataki. Lakini wakati niliambiwa na mtumishi wa Mungu Heri wa Heri, na kuna mwingine ambao anaishi, nimesahau hata state, anaitwa Uncle Peter kwenye Facebook, ndio watu ambao waliokuja wakaniambia wema wa ile kundi, lakini nilimwambia subiri. Ilinichukua mwezi mmoja bado natafakari na kuangalia, maana uwaga si mtu wa kuingia tu kwa sababu ya kuingia, hapana. Lakini pia nikaja nikachunguza watu ambao wanafanya kazi. Si unajua tunapoambiwa imani lazima uangalie kwanza watu wenyewe wanaofanya kile kitu ni akina nani. Sasa ndio unaweza kukuta mtu anahubiri lakini maisha anayoishi hayafanani na anachohubiri. Kwa hiyo mimi hapo siwezi nikaingia. Ila nilivyokuja kuichunguza ile kundi, nikaja nikakuta vijana wote wanajikuta kwenye kazi ya Mungu vizuri sana.
Okay,
Basi ikawa ni moja ya jambo ambalo lilinifanya nijiunge nao ili tuweze kusaidiana. Na hivyo ndo nilikuwa bado mchanga mchanga kwenye imani, lakini mkali sana kwa sababu ya kuogopa nisirudi tena kule.
vizuri sana. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Hivi we bado single ama umeshaoa?
Mimi bado sijaoa, bado ni single.
Okay, inakuwaje sasa kukutana na mabinti we kama kijana?
Ndiyo, ni swala la heri sana kuuliza. Nataka tu na mimi nizungumzie kwamba unajua kwenye maisha haya kuna kitu kimoja ambacho watu tunakuwa tunakosa kukielewa vizuri. Kuna kitu ujana na kuna kitu Ukristo. Hayo mambo mawili watu wengi sana wanasema kwamba hayaendani. Lakini nina swali moja ambalo kidogo huwaga najiuliza, je, vijana ambao bado hawajaoa hawafi?
Wanakufa.
Asante. Kama vijana wanakufa, kazi ndio itahesabiliwa, ulifanya nini duniani? Lakini unakuta wengi wanakuwa wanajiblock, sema kwamba sijaoa ni nini. Mimi bana nimeamini sana katika kanuni. Ninajua dhambi, kushinda dhambi ni kwa kanuni. Unatumia njia gani kwa kuweza kuishinda dhambi? Na ngoja tu nikuweke wazi ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikawafanya mabinti wakujie wengi kama kuwa mhudumu wa Mungu ama kuwa msanii wa vyovyote vingine wanaofanyaga fanyaga. Mabinti watakuja wengi sana. Ukibisha waulize waimbaji fulani wa gospel, na ndio maana walio wengi wanapanaga panaga mamimba. Ni kwa sababu ya hiyo hiyo tu.
Okay, umesema kwamba walio wengi waimbaji wa gospel wanapana mamimba. Unajua nataka nisaidie kitu kimoja. Unajua si kila mwimbaji wa gospel anamwamini Mungu 100% tuseme hivyo. Yaani kuna wengi wanaingia kwenye hiyo nafasi kwa sababu ya kujipatia kipato, na wengine wanafanya kazi kabisa ya Mungu. Ndo utakuta kwamba hata nyimbo zao nyingi hazimtukuzi Mungu. Utakuta Yesu iko kidogo, Mungu iko kidogo, ila mambo mengi sana ya kidunia ndo yako mengi sana kwenye nyimbo. Nilitaka unijibu kwamba uliniambia kwamba hujaoa bado uko single.
Ngoja nijibu mara moja. Hata basi sawa, nilienda mbali kwa sababu nilitaka kuonesha, maana kuna watu wengi ambao nakuta anasema kwamba si rahisi kumtumikia Mungu wakati bado ni kijana, bado haujaoa. So nimesema ya kwamba kwa kushinda dhambi ni kanuni, na ninapo mabinti mimi nakuwa tuna kanuni moja.
Okay.
Siwezi nikakaa nazungumza na binti niko naye karibu, nikitaka kuzungumza najua tu anataka kuzungumza nini, maana najua unapokuwa mvulana na msichana mmekaa mahali mnazungumza, shetani ana asilimia kama 90 na ngapi za kushawishi ukaongea chochote kwa yule binti. Kwa hiyo mimi ninakuwa natumia kanuni mara nyingi, asilimia nyingi nakuwa siko karibu sana na mabinti kwa kifupi.
Kwa hiyo unaamini kwamba utakuwa padri?
Ni kwamba nasubiria wakati wa Mungu. Mungu akitaka basi nina binti ambaye niko naye kwenye mahusiano, lakini ninasubiri kwamba wakati wa Mungu ufike basi nikamilishe.
Okay. Vizuri sana. Nimependa hiyo ambayo umesema kwamba unasubiria wakati wa Mungu. Ila kulikuwa na swali, kama ungesema kwamba kuna binti ambao uko naye kwenye mahusiano, kulikuwa na swali ambayo ingekuja kwamba kwa maana umesema kwamba unasubiria wakati wa Mungu, ila kuna wengine wanasema kwamba Mungu anahitaji yule ambaye anaenda kutafuta, alafu yeye anabarikia pale.
Sio kweli.
Sasa unafikiri atakuletea ndo huyo?
Nasubiri wakati wa Mungu.
Nimependa hiyo, unasubiria wakati wa Mungu. Okay, twende kwa vijana ambao hawapendi kujihusisha sana na mambo ya Mungu, ama kuna watu ambao wanaokoka lakini bado watu wanaendelea kuwapa matusi ya kusema utachoka tu, utachoka tu. Nikutolee mfano wa binti fulani ambaye nimesahau jina lake, ambaye anataka watu wakuwa wanamuita kwa sasa, maana zamani alikuwa anaitwa jina fulani, alikuwa anaitwa Congo Queen. Ni binti ambaye ameokoka siku hizi na amekataa kabisa kuitwa Congo Queen, na amekuwa ni mtu ambaye anafundisha kabisa neno la Mungu kwa sasa hivi kupitia mitandao yake ya kijamii. Wewe unaweza kumshauriaje, kwa maana bado ni mbichi katika wokovu?
Nimeshukuru sana kusema umemsema huyo binti, na ni binti ambaye sasa hivi ninakuwa nikimtizama kwa jina alilokuwa nao zamani, ninajua walio wengi walikuwa wanamfahamu.
Mm-hmm. Yes, alikuwa famous.
Hiyo ikiwa na hiyo tafsiri ya kusema ya kwamba siku zote walimwengu waga wanapenda mtu atende yaliyo machukizo mbele za Mungu ili ulimwengu umpende. Basi yule binti mimi alikuwa sana akinifuatilia na aliwahi kunipigia simu mara kadhaa akiniomba ushauri kama jinsi tu unavyoniambia. Siku moja niliwahi kuongea naye kitu cha risali zima na uchafu. Namwambia kwamba kitu chote ni maamuzi, utakachoamua wewe ndicho utakachotembelea. Nikashukuru siku kadhaa ameniambia nataka niokoke sasa, sijui nifanye nini. Siku nyingine ananiambia kwamba nilifanya hivi mkanisa. Nikamwambia okay, hiyo ni Mungu anakuita. Kitu kimoja ambacho nitakachokutaka ufanye, jaribu kuacha vile vyote ulivyokuwa unavifanya zamani. Yaani usiangalie vilikuwa vinakusaidia nini, usiangalie vilikuwa vinakufanya sijui ujulikane kiasi gani. Wewe amua kuwa mtu ambaye Mungu anakutaka uwe, lakini wokovu egala ya mabadiliko. Kwa hiyo lazima uoneshe mabadiliko, uoneshe watu kwamba mimi fulani nilikuwa hivi zamani, lakini leo nimeamua kuwa hivi. Kwa hiyo yule binti nikamwona ameingia kwenye line vizuri, na hadi leo na mimi nashangaa nikiangalia status yake kwa WhatsApp, anaposti vya Mungu, anaongea, anasema huyu kumbe naye anaweza, huyu kumbe naye anaweza. Haya basi, inakuwa ni fundisho kwa wengine. Kitu ambacho mimi naweza nikamshauri Congo Queen ni kwamba asiangalii matusi mangapi ambayo yatakayomfuata nyuma.
Kwanza anisamee maana nimemuita Kongo Queen, nimesahau lile jina lake lingine.
Hata na mimi nimesahau kama Louise, nafikiri ni Louise.
Louise ya.
Yeah, Louise nafikiri.
Niseme kwamba Louise, lakini tukitumia Kongo Queen najua watu wengi sana wataelewa tunamzungumzia nani.
Ni ya tunamzungumzia nani, na ndio maana nilitaka tutumie hiyo jina kulingana kwamba ni jina ambayo alikuwa anafahamika tuseme kimataifa kwa wale, maana alikuwa na followers nyingi sana kwenye Instagram, alikuwa na watu wengi kwenye platform zake za social media, ndio maana tunazungumzia jina hilo.
Yeah. Ndi ya mimi niseme kwamba nimuombe sana Kongo Queen asiangalie tena nyuma, maana imeandikwa, pepo mchafu amtokapo mtu anapita mahali pasipokuwa na maji, akijiuliza nitarudi lini katika nyumba yangu. Baada ya hapo akirudi, arudi yeye peke yake, analeta pepo wengine wabaya saba walio kama na yeye. Nikitaka kumaanisha kwamba kama ameamua kufanya hatua, asifikiri ya kwamba shetani amefurahia. Bado zipo changamoto nyingi ambazo zitakazomkuta, lakini awe ni mtu ambaye atakayeishi kwa maisha ya maombi na kutaka sana kumjua Mungu ambao ni neno la Mungu, ili aweze kusurvive mbele ya vikwazo vyote. Tunajua sio rahisi, sio rahisi, maana wote tulipoteza marafiki, tulipoteza watu. Mimi kwenye Facebook yangu ya zamani nilikuwa na watu wengi, nilikuwa nafanya nikiposti picha napata comment kama zote. Hao wote ambao wanajiita wote wasanii hawa ninawaona tu, ninawaona, lakini nasema kwamba mimi nilivyokuwa zamani, wao wote asingeingia hata mtu kwa comment zangu mimi na nilizokuwa nazo. Lakini leo nasema kwamba wote marafiki wote walipotea, na hadi nikaamua kubadilisha ni Facebook. Kwa hiyo asioni mangapi ambayo atakayoyapoteza, wakati mwingine aone mtazamo wa mabadiliko yake yanavyozidi kwenda.
Hivi mtu akikuuliza kwamba wokovu Ukristo unakuwa ama unadidimia, unaweza ukamjibuaje?
Kama Ukristo unakuwa ama unadidimia.
Aha.
Kudidimia ni pale mtu anapozidi kwenda anapoteza mwonekano wa Kristo, na kukua ni pale mtu anapozidi kuongezeka viwango.
Lakini kwa mtazamo wangu naona kama Ukristo unadidimia yaani nikiwa na maana kwamba viongozi wanasababisha Ukristo udidimie.
Oh, unataka ndio kwa sasa hivi ndio maana unaona tunapigana sana na tunatamani wainuke vijana wengine ambao watakao kuwa wapambanaji. Jana nilikuwa nikiongea na mchungaji wangu wa huko Virginia, ananiambia kwamba ninajua fika kwamba sisi wazee wenu tumepotea baadhi, kwa hiyo ninyi vijana sisi tunawaombea mpigane vita sasa. Mchungaji wa miaka na miaka ananiambia hilo neno, nilitafakari sana nikasema hapa kwani alitaka kumaanisha nini hasa? Nikaja kuangalia sasa, nilivyostuka sasa, nikaja kuangalia hivi, nikiangalia huku mafuta, nikiangalia huku mafanikio, nasema ni kweli watu tumepotea, na injili ambayo ilikuwa na lenga yani lengo la injili pia limepotea. Umesema vizuri kwamba Ukristo unaenda unashuka chini. Yeah.
Okay. Unahisi ni kitu gani kwa sababu ya kuficha mambo mengi ambayo yanasemwa kwenye Biblia ama ni kulingana na matendo ya wale ambao wanatuongoza makanisani?
Sema kweli kwa Ukristo kudidimia sasa hivi kuna mambo mengi sana yanayoendelea. Kwanza ni sababu ya watumishi ambao wanaitwa watumishi kuogopa watu. Kuogopa watu inakuwa ni sababu ya wao kuficha ukweli na kuzungumza mambo ambayo watu wanayotaka kusikia. Na sababu nyingine ni usasa. Nikisema usasa, watu wanasema kwamba dunia inabadilika, tunaenda na ulimwengu wa sasa. Lakini ukija ukiangalia kwa ndani kabisa, ulimwengu haujawahi kubadilika. Maana Mungu anasema yeye ni Alfa na Omega, na injili haijawahi kubadilika. Ukija kuangalia injili ambao walihubiri wakina Paulo, wakina Petro, wakina Yesu na injili ambao leo tunahubiri ni vitu tofauti sana. Hivyo inakuwa ni sababu ya usasa, watu tunasema kwamba ulimwengu unaenda, na pia maufunuo yanakuwa ni mengi sana. Huyu anasema Mungu alinionyesha nifanye hivi, Mungu alinionyesha nifanye hivi. Tukiyachanganya yote yanakuja yanaharibisha watu kuliko kutengeneza.
Okay, hivi mtu kukamilika Mkristo anatakiwa kufanya nini na anatakiwa kuonekana aje?
Ukamilifu wa mtu unaanza ndani, na ndiyo siri ambayo iliyofichwa.
Katika kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Waamuzi, Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyemzika Musa. Sawa? Mungu ndo alimzika Musa, ikiwa na maana ya kusema ya kwamba Mungu ndiye anajua kwamba mtu huyu anakamilika ama inakuweje. Lakini kwa sisi wanadamu tunaongea kile tunachokiona nje, lakini pia tunajua kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo yale matendo unayotuonesha nje ndicho kitu kilicho ndani yako. Kwa hiyo mtu ataonekana kwamba amekamilika kabisa ama anaishi vizuri na Mungu ni pale utakapomsikia maneno yake, ongea yake, hata mivalio yake inawakilisha kweli mtu huyo amepokea. Yaani ni pale unapoonesha utofauti wa maisha ya kale uliokuwa unayaishi ama maisha ambayo watu ambao bado hawajaokoka wanaoyaishi na maisha yako wewe uliye Mkristo, lazima yawe na utofauti mwingi, sio mdogo tu.
Okay, umesema hata mivalio yako. Nataka niende hapo kwa ni mivalio. Kuna watu ambao ni Wakristo lakini wanavaa mivalio ambayo haitokani na Wakristo. Ukisema kwamba Mkristo mivalio yake zaidi sana, Wakristo mivalio yao ni sana, wanakuwa navaa masuti sana, na wengine wanavaa makanzu kwa wale ambao wamezoea kuvaa makanzu, unaona, na wengine wanavaa tu jezi na nguo ya kawaida na shati tu. Sasa mivalio gani ambao unataka kugusia zaidi?
Unasema vema, ngoja kwanza nikusaidie kwanza kushare hii video hapa. Sawa, unauliza mivalio gani? Ninajibu moja tu, mivalio ya kujisitiri. Basi
Kujistiri. Okay, vijana wengi wanapiga, sijui nitumie hii neno katakei, wengine wanaongea nguo chini ya makalio, yaani kaptula inaenda chini ya makalio. Pia tukienda kwa upande wa wanawake, wanawake walikuwa ni watu ambao wanavaa masketi na kanzu, lakini kwa nafasi kwa sasa hivi hawatumii hivyo. Wengi wao wanatumia kuvaa suruali ambayo imetengenezwa kwa sababu tu ya wanaume. Sasa kwa upande huo unaweza kuzungumziaje?
ndiyo ni swala la kusikitisha, maana ndio maana ulisikia nimesema kinachofanya imani ama Ukristo uende unashuka chini ni usasa. Na nikizungumzia kwa habari ya usasa, nikichukua picha ya zamani tulivyokuwa tunaishi huko nyumbani, licha kwamba tulikuwa bado hatujawa wakubwa sana, mimi nilitizama sifa ya kwanza ya Muafrika ni kujisitiri katika mavazi. Na ulitoka wapi ba? Ulitoka kambini kwetu Nyarugusu ama ulitoka wapi?
Yes, yes.
Yeah, okay. Bede kulikuwa mabinti ama kulikuwa wasichana ama wanawake ambao walikuwa wakiitwa wa malaika. Unaweza ukaniambia kidogo mivalio ya wale watu ilikuweje?
Yes. Wao walikuwa wanatumia kuvaa sketi, tuseme nguo fupi, hizo suruali pia, na ndio maana waliweza kuitwa hivyo, lakini sijui kwa nini waliitwa malaika, maana malaika ni watu ambao yani hawana vibaya. Yani mimi siwezi nikazungumzia kusema walikuwa wanaitwa malaika, tuseme walikuwa ni makahaba tu, tuseme hivyo, ndio maana walibatizwa zile.
Wale mabinti walikuwa ni makahaba, lakini ndio pia mivalio ambao walikuwa wanavaa. Na wazee wetu zamani walikuwa wakali. Kwanza wazee kwenye familia zetu, hata wachungaji walikuwa wakali sana kwa ajili ya ile mivalio. Lakini leo umekuwa usasa. Tunasema kwamba tumefika wapi? Marekani. Tunafika Marekani, basi tunaweza tukavaa vyovyote. Lakini mimi ninachotaka kuambia watu ni kwamba hakuna usasa ambao unaweza ukaondoa utu wa mtu. Yaani unakuta kama wavulana tumevaa nani inaonyesha underwear. Inakuwa na maana gani yani? Huo ni ukichaa, maana tunajua kichaa ndo uwaga anavaa suruali iliyo chini ya makalio. Mimi ambao unazungumza na mimi hapa niliyavaa sana. Nikipitia kwenye faili zangu hapa na kuonesha picha, niliyavaa sana. Lakini pia kitu ambacho nataka niambie watu ni kwamba neema yangu si ya wao. Maana kuna watu wengine wanasemaga Kuna watu wengine washaga tu kuniambia kwamba wewe ulibadilika na mimi nitabadilika tu. Ukisoma Methali 27:1 anakuambia kwamba wokovu ni leo, maana ukisubiri kesho, kesho nayo itakuletea vya kwake. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nataka tuzungumze kuhusiana na mavazi. Mavazi ya usasa, na tunaiga, walio wengi wanasema kwamba ndio kuvaa kwa wazungu, kwamba tunavaa vya uzunguni. Lakini hayo ni mavazi ambayo yanaondoa utu wako na baadaye yanakuondolea heshima, na ndio maana unakuta mabinti wengi ambao wanavaaga ovyo ovyo ni ngumu sana kuolewa. Na hata wavulana utasikia mamake mkwe na mtu anamwambia uolewe na ule mvuta bangi, lakini haukunywi bangi. Mavazi yako unavala inasema yani inakuja kuonesha kwamba unavuta bangi. Unakuta mama mtu anasema uolewe na ule mvuta bangi, uoe kile kibinti hata kijeshimi. Kwa nini? Mavazi tu. Hawajali na tabia kwanza hapo, wanasema tu mavazi yako inawakilisha kwamba wewe ni mvuta bangi.
Okay. Umesema vizuri sana. Kwa hiyo wewe uko tayari mwinjilisti. Tukienda kwa upande wa imani, imani zipo nyingi sana, imani zipo nyingi sana, na kwa upande wako huwa unagusia aje kuhusiana na imani, tuseme makanisa? Kwa upande wako huwa una jaji makanisa zimoja ama huwa hujaji kanisa?
Kwa upande wa imani ninajua fika kwamba si waga sigusie sana pande ya makanisa ama waga sigusie kwamba umeamini nini, lakini ukiwa ni Mkristo ambaye unaamini Kristo lakini unatenda yaliyo kinyume na Kristo, lazima nikuguse. Maana tunajua fika kwamba tuna Mungu mmoja, imani moja na ubatizo mmoja, na watu wengine wanajifanyia imani zao kwa sababu ya maslahi yao wenyewe. Au mimi siwezi nikawagusa, lakini ninachojua ni hiki: tuna imani moja ambayo tulioachiwa nayo ni ya Yesu Kristo, na kama kuna zingine zinajitokeza, tunajua hata zamani Yesu anakuja kuja alikuta imani ni nyingi sana. Ndio maana alifika alivyoanza kuhubiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu, walianza kumpiga mpiga, wakaanza kumkemea mkemea, kwa sababu waliona wanakuja kuharibiwa ishu zao walizokuwa nazo tangu zamani. Kwa hiyo kwa upande wa imani mimi najali sana na Ukristo, maana ndio sisi tulioachiwa. Mimi aliyenikomboa sio Buddha, sio mwingine, sio Muhammad, aliyenikomboa mimi ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana nalenga sana huko.
Okay. Unaposema kulengi zaidi sana kuhusiana na makanisa, lakini umegusia kuhusiana jinsi Yesu alivyokuja, alikuja na imani tofauti, lakini ni Mathayo ile nafikiri kama sijakosea, hata kama 5 hivi inasema kwamba alikuja lakini amesema sikuja kuharibu bali nimekuja kuyatimiza. Nafikiri umepata hiyo sura
Okay.
ya kwa maana alikuta watu wanatumia zile sheria za Musa, lakini akasema sikuja kuharibu bali nimekuja kuyatimiza. Lakini kuna baadhi ambazo alizibadili.
Unasema sawa.
Kuna zile ambazo mtu alikuwa akifanya maovu watu wanampiga mawe, zile zote alikuja kubadili. Ukikumbuka kuhusiana na habari za ule mwanamke kahaba, walivyomshika kule wakataka kumpiga mawe, Yesu alisema ni nani hajawahi kutenda dhambi au wa kwanza kumpiga mawe? Lakini watu hawakuweza kusubutu kumpiga mawe. Ikiwa na maana kwamba imani zipo nyingi na tunaamini kupitia utatu ambayo ni Mungu Baba, Roho Mtakatifu na Kristo Yesu, ambao ndo watu wengi wanaamini. Kuna watu wengine hawaamini hivyo. Sasa unaweza kutuambiaje kwa wale ambao hawaamini utatu?
Kwa mtu yeyote ambaye amini katika utatu, mimi niseme tu kwamba unajua imani huwaga si kulazimishwa bali maamuzi. Na kama ni mtu ambaye ni Mkristo lazima uamini katika utatu, maana kama ulimwengu uliumbwa, uliokolewa na hadi leo unazidi kuwepo ni kwa sababu ya utatu. Nikisema ya kwamba tukianza katika Mungu Baba ndiye ambaye aliyeumba, Mungu Mwana ndiye ambaye aliokoa na ndio Yesu Kristo mwenyewe, Na Roho Mtakatifu ndiye anayesababisha mimi Ulimwengu leo nihubiri Injili, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukikosa kuamini katika utatu, sijui kama unafanya kazi na nani, basi inakuwa iko hivyo. Lakini pia nilisikia hapo ulisema kwa swala kwamba Yesu hakuja kuvunja sheria, bali amekuja kuitimiza, ile ikafika mahali akavunja sheria. Unajua ni kitu kimoja, wanadamu hiyo tabia tuko nayo nyingi sana. Uliniambia tena storia nzuri sana ambayo na mimi pia nilikuwa nimekutarget hapo hapo. Ukaniambia kwa habari ya ule mwanamke. Yesu wakati wale watu wanakuja wanasema huyu mwanamke alizini apigwe mawe, sheria ya Torati ya Musa imetuambia mtu yeyote akizini basi apigwe mawe. Swali kwanza ya kwanza, je, yule tu mwanamke alizini yeye mwenyewe ama alizini na mtu mwingine? Jibu inakuja, walizini wawili. Kwa nini wote wawili wasiletwe wamlete mwanamke? Kitu cha tatu, ama kitu cha pili, wakati wanamletea Yesu malalamiko, Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa anaandika chini. Yesu wakati yeye wanamletea malalamiko, yeye anabajibia anaandika chini. Eti yule ambaye hana dhambi basi ampige majiwe. Yesu anaendelea kuwa bize. Yesu anageuka na wakuta hawana eko. Donke walijihukumu wao wenyewe, na ndio maana kuko watu ambao wana tabia ya kuhukumu watu wengine kwenye maovu ambao wanaoyatenda. Ndio maana Musa alikuwa akisema kwamba mtu akizini apigwe mawe, lakini wazinifu walikuwa mle ndani. Sasa watu wengi wanakuwa tu wanadini sana na wale eti yule ambaye anaonekana huyo huyo ndo mtenda dhambi, lakini kumbe vipo vitenda dhambi ambavyo vimevichama mle ndani. Ndio maana walifanya kuambiwa wote wakatimka. Si Yesu hakuwakataza eti kama wasimuui, hapana. Yesu hakuwakataza. Yesu utaniambia Yesu aliwaambia kama msimuui? Yesu aliwauliza tu swali. Ilikuwa tu ni swali, yani wao wajibie tu na wafanye wenyewe wanapenda. Lakini wakakosa kujibia swali wakakimbia.
Okay, vizuri sana. Twende nyuma kidogo. Hivi umekuwa ni mtu ambaye unahubiri kila wakati na kila siku. Hivi kuna plani ambao unatarajia kufanya, kufungua kanisa ya kwako, ama kuna kitu ambacho unakifikiria kukifanya?
Hapana, sina mpango. Na kama inaweza ikatokea itatokea mbele sana, lakini sio sasa hivi.
Okay. Okay, twende kwa vijana wenzako ambao wako mtaani tu hawapendi kujihusisha na mambo ya Mungu. Unawaambiaje leo?
Mimi vijana wote ambao wako mitaani na wanachanganyikiwa sana na mambo ya duniani hapa, nataka tu naweza tu nikazungumza kwamba dunia ina mwisho. Ndio maana nilikuuliza, je, vijana hawafi? Ukanijibu kwamba wanakufa. Kwa hiyo kama vijana wanakufa, nataka tu nieleze kwamba kila mtu yeyote kwamba wokovu ni leo, usisubiri kesho. Maana kuna watu ambao wanajiwekeaga maaidia kusema kwamba nitaokoka nishakuwa mtu wa umri fulani, nitaokoka nishakuwa mtu wa umri fulani, lakini hapa katikati tunajifurahisha sana na mambo ya hatari hatari ambayo baadaye yanatuingiza katika namna na hali ya kwenda hukumuni. Tunajua kwanza tena nashangaa siku hizi vijana tena ndo wanakufa wengi. Kwa hiyo kama vijana ndo wanakufa wengi, ni kwetu sisi vijana na sisi pia tuingie kwenye mfumo, maana Biblia inasema kwamba yule aaminiye ndiye atakayeokolewa, asiyeamini amekwisha hukumiwa. Na kuamini sio tu kusema mimi namtumikia Mungu, ama matendo yako ifanane na kile unachokiamini. Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwamba tuje kwa Yesu na tumaanishe, sio tu kuja kwa Yesu, maana wengi nawaona wanakuja. Mimi sio siri, ninaona wengi wakija kwa Yesu lakini hawajaokoka.
Okay. Kwa hiyo wanakuja kwa Yesu lakini hawajaokoka. Kitu gani ambacho unaweza kuwasaidia ili waje kwa Yesu, kwa yani wasiwe mguu mmoja uko kwenye maji, mwingine uko kwenye uko nchi kavu. Kwa hiyo unaweza kuwasaidia nini leo ili washike kile ambacho wanakifanya kwa kujua kwamba kesho sitakuwepo hapa, wajue kwamba mimi ni msafiri katika dunia hii na makao yangu ni mbinguni. Sasa wanafanya mzaa, wewe unaweza kuwasaidiaje ili washikilie kile kitu ambacho wanakifanya?
Asante sana, ni swali nzuri ambalo mtu yeyote ambaye angetaka labda kuwa vizuri na Mungu anaweza akajaribu kupokea kitu ambacho nitakachokwenda kuzungumza mahali hapa.
Ninajua hakuna sehemu ngumu sana kuishi vizuri kama kwenye wokovu. Maana kama jinsi nilivyokuambia zamani, nilikuwa naingia kanisani na mtu akiniuliza kwamba umeokoka, mimi naokoka sana. Ninasema, lakini mtu anaponitiza, ndio maana watu wengine unapoona mtu anakuja anakuuliza kwamba umeokoka, si kwamba eti amefurahia na jinsi unavyofanya, anajiuliza hivi wewe kweli unafanana wokovu? Ndio maana mtu anakuja kukuuliza, je, umeokoka? Kwa hiyo kitu ambacho nataka tu niwasaidie ni kwamba kwanza, maana ya wokovu ina maana kwamba mtu amekuwa ni mtu mpya. Ndio maana imeandikwa kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale amepita na sasa ni mapya. Kwa hiyo kama yamekuwa mapya, lazima tujiulize kwamba ni mambo gani hasa ambayo tumeweza kuyaacha na kuweza kukaa ndani ya Kristo. Hivyo wokovu unafuatana na mabadiliko. Wokovu haujafuatana na unahubiri nini. Wokovu haujafuatana na unaimba nini. Wokovu unafuatana na mabadiliko. Umebadilikaje kwa yale maisha ulikuwa unaishi zamani na maisha unayoishi sasa? Kwa hivyo nitake tu kuwaeleza ya kwamba Biblia inasema sio wote waniitao Bwana Bwana, bali wale wayatendayo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tuyatende mapenzi ya Mungu, na tujue ya kwamba watu wengi tunakimbilia imani, tunakimbilia Bwana naangalia ndani, lakini tujue ya kwamba hakuna jambo ambalo watu kama sisi tuko hapa duniani hapa hatutumiki hapa kwa sababu kwamba Mungu aokoke, ni kwa sababu watu waokoke. Kwa hiyo wanaotutizama ni watu. Sisi na Mungu ni shughuli ya imani. Sisi na watu ni shughuli ya matendo na imani. Tunawaonesha imani tuliyoipokea na matendo inayotokana na ile imani. Kwa hivyo basi, tunapojiita kwamba tumeokoka na tumekaa kwenye wokovu, hebu tujaribu kuishi maisha ambayo yatakayefanana na ule wokovu. Na kuna changamoto nyingi ambazo zinakuwa zikitokea kati yetu, tunakuwa tunashindwa kujielewa kwamba nini tunachofanya haswa. Ninajua tatizo ni mambo mawili. Watu wengi tunaingia kwenye huduma za Mungu, tuna upungufu wa maombi na tuna upungufu wa neno la Mungu ndani yetu. Na moteri wa kila kitu cha Ukristo, tusidanganyane, ni maombi na neno la Mungu. Kwa nini maombi? Kama tunamtumikia Mungu, Mungu hatumuoni kwa macho yetu. Na kama Mungu hatumuoni kwa macho yetu, kuna njia moja tu ambayo inaweza, njia mbili ambazo zitatusaidia kuongea na Mungu. Ni kwa njia ya maombi na kwa njia ya neno la Mungu. Sasa walio wengi leo nimekuja kugundua, wengi ambao leo tunafanya huduma za Mungu, kuonekana kwenye maombi kwetu, labda ile tu maombi ya usiku, Mungu naomba nilinde basi, lakini hakuna maombi. Sasa unajiuliza, oh, ndio unakuja sasa na kugundua kumbe mtu huyu kama anafanya huduma ni kwa sababu anajua tu kuimba, lakini vile vya Mungu ndio alimtuma havina. Sasa kitu unapotaka kusema kitu ambacho Mungu anachokutaka useme, lazima utapata information ya Mungu. Sio kwa sababu umeenda sijui sokoni, ni kwa sababu umekaa kwenye maombi. Na ndio maisha magumu ambayo yanayosumbua watu wengi leo. Maisha ya kukaa kwenye maombi, maisha ya kusoma neno ni ngumu sana. Ndio maana unaona Ukristo tunakuwa tunapengamisha pengamisha. Kwa hiyo cha kuwasaidia kama wamefikia kwenye changamoto nyingi nyingi sana, wakae mkao wa maombi. Na maombi yasiwe maombi ya dakika 15 eti umemaliza. Kaa kwenye maombi saa nzima katika siku nzima. Siku moja kasi ama endezea huko basi. Tunakaa kwenye masimu tunaangalia mamovie muda wa masaa 3. Ya nini tu sikae mbele za Mungu hata saa moja? Yesu akaja akawakuta wanafunzi wamelala, akamwambia hamjakesha nani hata saa moja? Mungu anataka tu saa moja ya mtu ili uweze kukamilika. Na mimi ndio mfumo ambao ulionisaidia kuweza kuishinda dhambi. Unajua kwamba nilikuwa nikiishi maisha fulani machafu zamani, ila nilivyopewa kanuni kwa wewe kutaka kuwa vizuri bana, maombi. Nilikaa kwenye maombi ya siku ya saa moja kila siku, nikiongeza napiga masaa mawili masaa matatu. Haikuchukua muda, watu wenyewe kwanza kusema hili ni jamaa limebadilika hili. Kinaandikia message ya ovyo ovyo, sema mimi hii sihusiani nayo. Ndio maana hadi leo waga sina muda wa kuchati chati sana na watu. Kama nimekuona kwamba uko sispe, maana mimi waga ninajua kuna watu ambao wanaweza wakakuandikia wanataka wakufahamu tu. Kuna watu wanaweza wakakuandikia wana malengo yao ambao wanajua. Nikikugundua tu una vya kwako ambavyo unajua, sitochati na wewe. So tuwe watu wa kukaa sana kwenye maombi. Kwenye maombi huko tutapata nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwenye maombi huko tutakuwa na ulinzi.
kutoka kwa malaika, maana viumbe vyote hao wa kiroho wanapatikana katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho hautoenda eti uende kwa ulimwengu wa roho sijui ni wapi. Ni lazima uingie kwenye maombi. Kwa hiyo tuwe watu wenye kuomba na kusoma neno. Ndio maana Paulo akawaandikia watu wa Waefeso ya kwamba katika Efeso ile 6 yake ile 6:10 ya kwamba watu wawe hodari sana katika Bwana. Kuwa hodari katika Bwana ni kuwa hodari katika neno, ili waweze kuzishinda ila za shetani. Kwa hiyo kama leo shetani anasumbua watu ni kwa sababu watu wengi, niseme kuanzia wainjilisti, kuanzia waimbaji na wote ambao wanafanya huduma za Mungu, walio wengi wao ni watu ambao wanafanya vitu kwa experience, kwamba ninajua kuimba, ninaweza nikaimba, ninaweza nikatunga na kuimba, lakini kwa kile Mungu ndiye anataka nifanye hiki hakipo. Ndio maana tunakuwa tuko na makosa ya mingi tunaiona, ni kwa sababu hatupati ushauri kutoka kwa Roho, na Roho Mtakatifu ni mshauri.
Okay. Nikurudishe nyuma kuhusiana na waimbaji pia. Nikizungumzia waimbaji wanakuwa wanachukulia nafasi, maana nafikiri jana ilikuwa ni Jumapili iliyopita, nilikuwa na ndugu ambaye alitoka Minnesota. Alizungumzia kidogo kuhusu waimbaji. Waimbaji ni wainjilisti, lakini
Ndio.
kuna sehemu fulani niliweza kugusia kwamba injili ya Kristo tuifanye nyumbani na kanisani. Tukisema nyumbani ni pale ambapo unakaa na familia yako ama na wale watu ambao unakutana nao. Kama wewe unafanya injili ya nyumbani pia na kanisani, kulingana kwamba nyumbani unafanya kwenye Facebook na pia unaongoza pia familia, tukizani hivyo, na kanisani unaenda kuhubiri. Kwa hiyo hiyo ndo maandiko yanatuambia, lakini waimbaji wanakuwa tu ni wale tu wakitoka kanisani kuimba basi hawataweza kushare hata kidogo na watu wengine huku manyumbani. Kwa hiyo hao tuwashikilie kwa watu wa Kristo wa namna gani?
Yeah, mimi ndio maana nina mara nyingi sana waga nina rafiki walio wengi waimbaji wa gospel, wengi ni marafiki zangu. Wakati tu nimeokoka okoka nimeanza sana kuwasapoti. Mimi siri yangu inakuwaga ni moja. Ninaweza nikaingia mahali si kwa sababu nikakae mahali pale, ni kwa sababu niweze kujua tabia ya watu wale. Ndio maana umemkuta Yesu aliendaga kwenye harusi mahali ambapo kuna walevi, lakini wale walikuwa ni walevi wenye kujitambua. Akajua kwamba hawa watu nitawapiga injili hapa watabadilika tu. So mimi waga ninaingia sehemu zote, waga na marafiki zangu waimbaji wa gospel. Napendaga ambia watu kwamba Ukristo kama Ukristo ni kama kivuli kinakufuata popote pale uendapo, especially mtu anayeitwa mwinjilisti. Mtu mwinjilisti ni mtu ambaye anaitangaza habari njema ya Mungu kwa watu. Na kikubwa zaidi ninataka tu tujue ya kwamba Ukristo sio nguo kwamba niivae tu kanisani nifike nyumbani niivue. Ndio maana ukiwakuta walio wengi kanisani unakuta wanarembua macho kwamba wanaenda mbinguni kesho, lakini rudi nyumbani kwao. Mimi siku tu za nyuma hapa nisikupeleki mbali, maana huwaga nina ziara ya kutembelea watu wangu wengi sana na watu wengi sana hapa. Mimi
Okay.
nikaenda natembelea watu fulani, nikakuta mtu ambaye nilikuwa sitegemei kama anaweza akavaa suruali, amevaa suruali yuko ndani. Waga ninaingia mahali hata kama sikuambia kwamba nakuja, mimi nakujaga.
Yani bila hodi hivi.
Odi karibu. Hii ni wewe, ni mimi. Jambo. Nimemuona nikasikitika sana. Nikasema sasa huyu mtu mbona akiwa kanisani anakuwaga yuko hivi? Ya nini yuko hivi hadi nyumbani? Ina maana kwamba kuna kitu kinachoitwa wito. Unaona wito? Mtu ameweza kusikia sauti ya Mungu. Unaposikia sauti ya Mungu itakwambia nini unachotakiwa kufanya, na yani hautakuwa na limit. Lakini unapofanya kitu kwa shauku yako, ndio maana tunakuwa na changamoto hizo. Na kitu chochote ambacho ninachokifanya kanisani sikifanye nyumbani, kule kanisani nakifanya ili nionekane na watu. Sisi huwaga tunapiga misele hata hapa. Tunazungukia watu tunawaambia habari za Yesu. Na hiyo inakuwa ni kama wito ambao Mungu alitia ndani yetu. Tunachotaka si tu wale wa kanisani waokoke, lakini hata pia wa mitaani nao waokoke. Kwa hiyo tunakuwa tuna imani sana watu wote, wainjilisti pande zote. Na hivyo hivyo jinsi ulivyosema, hivyo hivyo jinsi ndugu alivyozungumza, ndivyo pia na mimi nilivyomwambia ndugu yangu fulani.
Nikamwambia ninyi waimbaji wa gospel uoga, nashangaa mmetuachia sisi tu kuvaa manguo ya kujisitiri, ninyi mna shevu ambavyo mnajua, lakini sisi wote tunaitwa wainjilisti. Sisi wote, ninyi mnahubiri tu kwa njia ya nyimbo, lakini sisi pia tunahubiri kwa njia ya maneno, na ukiangalia maneno yenu mengi yanakuwa yapo kwenye Biblia. Kwa hiyo ninyi nao ni wainjilisti kama na sisi. Hebu basi tushikamane, tufanane uinjilisti. Sasa yanakuwa wao wanaishi maisha fulani ya kusema haifanani na injili, lakini ndio hivyo. Kitu ambacho nataka tuzungumze ni kwamba waimbaji nao pia ni wainjilisti, na kama wao ni wainjilisti, ni watu ambao wanatizamwa na watu, na kama ni mtu ambao unatizamwa na watu, kuna watu ambao wanataka waangalie ufanye nini ili wakufuate. Sasa imagine sasa umekosea kidogo. Ndio maana walio wengi unakuta wanaambiwa wanaenda tu kuimba kwa sababu waonekane YouTube, pengine wajionyeshe, lakini ile shauku ama ule wito wa Mungu wako ndani yao. Na mimi pia nimekubaliana na hilo swala, nimesema ya kwamba watu wengi tunafanya huduma za Mungu si kwa sababu tuko na wito, ni kwa sababu tunatamani tuitwe wa fulani. Yeah.
Okay, vizuri sana. Ninataka nitoe mfano kwa mwimbaji fulani ambaye niliwezaga kuimba naye ya Afrika pia, ambaye ni Heri wa Heri, kwa sasa hivi anajiita wa kiroho. Sijui wa kiroho nafikiri. Yule ni kijana ambaye anaimba nyimbo za gospel na pia ni mwinjilisti kwa upande wa nyimbo za gospel, na ni mwinjilisti kabisa kwa kuhubiri kama unavyohubiri. Nilitaka nigusie kwake kwa maana waimbaji wengi wanajisahau kwamba na wao wanaweza kufundisha kama hivyo unavyosimama kufundisha. Kulingana hiyo ni injili ambayo unaweza ukaifanya nyumbani, lakini ukifika kanisani unahubiri kwa wale ambao hutoweza kukutana kwenye platform zako za mitandao hii ya Facebook, hata nyumbani pako. Tunakuwa na Wakristo ambao ukienda kanisani utamkuta ndo anaonyesha Ukristo wake, lakini akifika nyumbani anashindwa hata kukaa siku moja, tuseme kwa wiki, hata siku moja kufundisha watoto wake neno la Mungu, na ni Mkristo ama ni pasta, ama shemashi ama tuseme mwalimu kanisani, lakini anashindwa kufanya hizi zote kazi nyumbani kwake. Akifika kanisani ndo anafanya hizo kazi. Sasa kwa upande wako unaweza kuzungumziaje?
Kwa upande wangu mimi nasema pia hayo ni makosa, maana ibada njema huanzia nyumbani.
Exactly.
Kama ibada njema huanzia nyumbani, inawezekanaje uende ukafundisha watoto wa wenzako na wakwako wamekushinda? Hilo hapo ni swala ambalo haliwezekani, piga garagaza. Ndio maana unakuta watu wengi pia wanakosa kusema ukweli. Nimewahi kupita, mimi niliwahi kuishi kwenye masteti kadhaa. Nimeona wachungaji wengi wanahangaika na watoto wao mabinti na watoto wao wavulana pia. Tabia ambao watoto wanajitia ndani yake inakuwa ni sababu ya mlango wa mchungaji kuongea ukweli kanisani kujifunga kwa sababu ya tabia za watoto wake. Itawezekanaje uwahubiri watoto wa mwenzako wakati watoto wako wamekushinda? Kwa hiyo wameamua tu basi tuvifungie macho tu, tunakuwa Bwana anaangalia moyo. Ndio maana injili nyingi sasa hivi hazilengi watu tunafanya nini kibaya kwa Mungu, lakini zinalenga kwamba Mungu anakutaka upate nini. Mungu alishakuwekea kila kitu pale utapata, lakini anachokitaka ni wewe umgeukie vya kweli kweli. Sasa leo watu tunakosa kuwafundisha watoto wetu, tunakwenda kufundisha kanisani. Hayo bado ni makosa. Ninachotaka tukuambia watu ni kwamba ni bora kwanza ufundishe kwanza wa kwako, alafu ndio ufundishe wa wengine.
Vizuri sana. Umesema ni bora kuanzia ibada njema huanzia nyumbani. Ni sawa, lakini watoto wengi wa wachungaji hawana, yani hawafati jinsi wa baba zao walivyo. Na labda wanafata nani za Biblia, kwa maana Mungu anadili na moyo wa mtu, tuseme hivyo, lakini labda aliwafundisha wakashindwa kushika maneno hayo. Maana unaweza kuwa mchungaji lakini utaenda na familia yako mbinguni, labda wanakuwa wanaacha hivyo, kwa maana wanataka watumike peke yao, kwa maana mtu hupalilia sehemu yake mwenyewe. Njia ya kwenda mbinguni ni ya mtu binafsi.
Hapo Na hiyo hapo ni tatizo ambayo inawafunga wengi sana.
Na
Basi kama njia ya kwenda mbinguni ni ya mtu binafsi, kumbe tuache kuhubiri wengine. Si mimi nimeshakuwa vizuri.
Okay. Umeshakuwa vizuri, bado unaendelea uko kwenye majaribu makubwa, maana ukiwa Mkristo ndo majaribu yanakuja sasa, lakini kama una Mkristo majaribu hayatakuja. Ukisema kwamba ushakuwa vizuri, mimi sijakubaliana na wewe, kwa maana bado unaishi kwenye majaribu.
Ninaposema nimeshakuwa vizuri, sawa sawa.
Pia nataka niseme kwamba kuacha kuhubiri, unajua Mungu anadili na mtu kusikia tu,
Mm.
hadili kwamba atakupushiaje kusema kwamba ule mtu akupushi eti kubali Mungu ama kupige fimbo kubali Mungu, yani haitawezekana. Yani Mungu si unaona kama huo unafundisha kwenye Facebook, unadili tu watu wasikie, au dili upate comments za haje, upate likes za haje, ila unadili tu na mtu asikie.
Mm.
Ndio maana nimesema kwamba labda wachungaji wamewaambia watoto wao manyumbani hawataki kusikia, wakaona tu basi kwa neema Mungu atashusha neema yao kwa watoto wake. Unaona, na ndio maana wao wanatumika sana kwa upande wao, maana hutoweza kwenda na familia yako mbinguni.
Sawa, nimekupata vizuri. Unajua kwamba maana ya mchungaji ni nini hasa?
Mchungaji ni mtu ambaye analinda kondoo za Kristo. Unaona?
Daudi alikuwa mchungaji. Musa alikuwa ni mchungaji.
Uh-huh.
Nani yule? Kaini alikuwa ni mchungaji.
Uh-huh.
Abeli alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Nataka niseme ya kwamba uchungaji ni majukumu mtu anayopewa kama vile, ili kusiwe kitu kitakachopotea.
Okay.
Ndio maana ukiachiwa kuwa mlinzi mlangoni kule kwa nyumba, wamekwambia kwamba kitu chochote kisipotee. Mtu amekuja amekuta begi yake ya nguo imepotea, we mchungaji utaambiwa nini? Si unafukuzwa kazi?
Yeah, inawezekana ukafukuzwa kazi.
Ndivyo kisi wachungaji walivyo. Ndio maana ukiona mchungaji ni mkali sana kwa upande wa tabia za waumini wake, ujue huyo ana hofu. Wachungaji ni watu ambao wamepewa mahali ambapo ni pagumu sana, kwa sababu bora ulinde nyama kuliko kulinda watu. Maana nyama watawapiga fimbo huku wataelekea, ila mtu unamletea hizi, anakuletea hizi.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo majukumu moja ya mchungaji tunajua kwamba anapewa viumbe ambao bado hawajakamilika, kazi yake ni kuwafanya wakamilike. Ndio maana umeona Yesu akasema kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ina maana maana mchungaji atakwenda kudaiwa na idadi ya kondoo. Mchungaji hana tu na deni moja. Ikiwa tu muumini yoyote mmoja akienda pembeni na alikuwa na mchungaji, ataulizwa kazi yako ilikuwa ni nini? Kazi ya mchungaji ni kumbadilisha. Tunajua fika kwamba alikutana na huyo mtu hajakamilika, lakini kazi yake ni kuweza kumshibisha na aweze kukamilika.
Okay.
Sasa unaposema kwamba mbinguni anaenda peke yake, mchungaji bado ana vitu vingine vinamkaba. Ndio maana hata mtoto, mfano umezaa mtoto wako, mtoto ameanza kuwa na tabia mbaya, atakayechekwa ni nani? Kama
Mzazi.
kwa hiyo ndio majukumu ambao wachungaji wako nao. Majukumu ya mchungaji ni kuwabadilisha watu. Sasa mchungaji, unaposhindwa kuwabadilisha watoto wako ndani, unategemea nini? Maana kwa Mungu, ndio maana kama ulifuata clip yangu fulani nilisema sehemu ya kwanza kuwa sheria ni huku kwa Mungu. Kuna uwezekano hata ukamkataa mtoto wako kwa sababu amekataa kushika sheria ya Mungu. Yesu akasema kwamba baba yangu ni wale wanaolitii.
Exactly.
Kwa hiyo kuna uwezekano baba akamkataa mtoto kwa sababu amekosa kulitii neno la Mungu.
Vizuri sana, na ndio maana nilitaka kusema, nilimaanisha kwamba labda wanafundisha nyumbani lakini hawasikii. Ndo pale Kristu walivyokuwa wanakuja kumtafuta Yesu Kristo, wale walinzi wa pale mlangoni wakasema kwamba baba yako, ndugu zako wanakutafuta. Akasema ndugu zangu ni wale ambao wanasikiliza neno la Mungu. Kuna sehemu nyingine ya Biblia inasema kwamba ukiona kitu ambacho kuna kitu chochote ambacho kinakuzuia usiwe karibu na Mungu, ikiwa ni mkono wako ukate. Sawa. Ninarudilia pale kusema kwamba ulisema kwamba ukiona kondoo moja imepotea uende na itafuta. Sawa, imeandikwa kwenye Biblia, lakini Sisi wachungaji wanaongoza watu waliokuwa tofauti tofauti, ambao wachungaji moja utamkuta mchungaji anatamani kondoo yake. Unaona, kwa maana anakutana na watu ambao wako tofauti tofauti na maumbile tofauti tofauti. Sasa unaponiambia kwamba kwenda namtafuta huyo kondoo, itakuwa si rahisi sana kondoo kurudia. Kwa mfano, mchungaji amemwambia mtoto wa kike nakupenda, na anajua kwamba ana mke, lakini amemwambia anampenda. Unategemea huyo kondoo aendelee kuishi hapo kwenye hayo mazizi?
Huyo kondoo haishi hapo. Huyo kondoo hawezi akaishi hapo.
Sasa atampoteza, na Biblia inatuambia uende na mtafuta, atamtafutaje?
Ndio jinsi nilivyosema, lazima, ndio maana unapopewa kazi na Mungu lazima ujue kwanza majukumu ya kazi yako ni nini. Na shida ya watu wengi tunakosa kujua majukumu yetu ni nini, ndio maana tunakuwa tunaliingiza kanisa la Mungu katika matatizo. Hebu ngoja nipitie maandiko mara moja hapa, maana tumeanza tu kuzungumza zungumza storia, hatujasoma hata maandiko.
Na wala hatukuanza na sala pia.
Okay,
Yawezekana
mimi nimeshaomba tayari, wewe sana.
tumekuja hapo kwenye
Ninasema kitabu kama utanisomea Yohana itanipendeza sana.
okay, Yohana,
Yohana 10:11, 20.
subiri kidogo,
Umeshaipata?
ndo nimeingia kwenye Yohana.
Nisomee Yohana sura yake ya 10 mstari wa 10 enda hadi ya nisomee hadi 18.
Okay,
Ama soma tu nitakwambia usimamie wapi.
umesema Yohana 10 mstari wa 10, sivyo?
Ya Yohana 10 10 anzia pale.
Okay. Tunasoma Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 inasema, mwivi haja ila aibe na mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. 11 inasema, na mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. 12 inasema, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akamwacha kondoo na kumuibia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. 13 inasema, yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. 14 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi.
Ishia pale tu. Sawa basi.
Tunasikia hapo Yesu anazungumzia kwa habari ya mchungaji. Anasema ya kwamba yeye kama alikuja ni ili sisi tuweze kuwa na amani tena tena, tena tuwe nayo tele.
Okay.
Hiyo ina maana kwamba kama Mungu alituamulia kutupatishia watu wa kutuongoza kiroho, ni kwa sababu aliyaona mateso yetu na kuiona tabu yetu, akaona kwamba kuna mtu ambaye akimtoa yeye ama kuna mtu ambaye akimtia kutusimamia anaweza akatusaidia. Ni kwa sababu atusaidie. Tujapozungumziwa kwa habari ya kondoo kwenye Biblia, ina maana kwamba wafuasi ama watu ambao wanamkubali Yesu Kristo. Na wachungaji ndio hao ambao tunawaita wachungaji hadi leo. Walianza kuitwa wachungaji wa kondoo za manyoya tangu zamani na hadi leo wanakuwa ni wachungaji wa watu. Sasa hapo kuna kitu ambacho Yesu anachokizungumza ya kwamba yeye ni mchungaji mwema kwa sababu anautoa uhai wake kwa sababu ya kondoo zake. Tukiangalia Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi za watu. Lakini leo unakuta kuna watu ambao wanakimbia kuingia katika lawama kwa sababu ya kutetea maisha ya kondoo zao, au wanakuwa kazi yao yani si kuchunga, bali kazi yao wana malengo yao fulani. Ndio maana Yesu pia akasema mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambao kondoo, yani yeye hana na habari ya kondoo, ila analenga mshahara. Kinachotusumbua ni mishahara. Unakuta uko kanisani unaanza tongoza vibinti vya watu mshahara, si unataka wewe umpashie neno basi naye akupe vya kukupa. Sasa tunakuwa tunataka mshahara
Okay,
au baadaye itakuja kutuweka katika hasara.
nimependa hiyo. Kuacha kwamba kuna wachungaji wengine wanakuwa na platform zao za mitandao ambazo wanafanya injili kwa sababu wapate pesa huko. Unazungumziaje hili pia?
Mimi nitakachozungumza tu cha muhimu na kikubwa ni kwamba kama tulipewa bure tutoe bure. Mimi niliwahi kuzungumza na nabii fulani, hadi leo nimemwona nabii yule amepotea mtandaoni. Kila siku akiingia live, tuchangize jamani vyombo vya huduma. Ujiulize vyombo vya huduma ni vyombo gani? Yaani aka tuka kutoa sauti na kamera ndo kila siku akiingia live wako kwa kitu. Naambia watu mwanabii, mimi mwenyewe aliwahi kunitolea unabii sema kwamba eti ninajenga nyumba Tanzania na tumekosa vya kumalizia. Kwanza nilimdanganya, nilimwambia kwamba mimi naishi Tanzania. Hapo hapo unabii wake ukatiki kwamba mimi nilijenga nyumba Tanzania. Nikamkubali kubali. Nikafika mahali sasa nikawa nampigia simu inbox, nikamwambia baba, tufanye kazi ya Mungu na kweli, kazi ambayo tunaifanya, mimi sijawahi kujenga nyumba Tanzania. Hadi leo nabii huyo tena uwaga simuoni kwenye mitandao. Waga nina marekodi zao wote, waga nina warekodi. Niko naye kwenye simu yangu namtizama huyu jamaa huyu. Basi. So kitu ambacho nataka niseme ni kwamba utaua sio sehemu ya kujipatia faida. Na kama jinsi nimekwambia, ukishakuwa kwa yote ama kwenye ofisi yoyote ambayo umeitwa na Mungu, ujue kuna changamoto mbili. Kuna tamaa ya wanawake na kuna tamaa ya pesa. Hivyo vitu viwili ndivyo vitu vinavyoliuzi kanisa leo.
Okay.
Kwa hiyo ujitahidi kukaa mbali na hivyo vitu viwili endapo ni mtumishi unafanya kazi popote. Maana
Tumesema okay. Endelea.
kinachosumbua watu ni hiki. Mimi nilikuwa sijulikani, leo ninakuwa mtumishi, nimeimba kawimbo kangu kamitrendi sana, nimeanza andikiwa simu na nimeanza andikiwa tuma message na mabinti, ndio sasa naanza kupiga sasa target. Na unajua uzoefu wa mabinti ni pale mtu anapokuwa maarufu, chochote utakachomwambia yuko dako. Na hiyo ndio inakuwa sasa njama sasa ya shetani. Akikubali unafanya vya kufanya basi. Yaani inakuwa ni maisha kama na ndio maana inakuwa maisha ya dhambi endelevu ndani ya huduma za Mungu. Kwa sababu ya kujulikana, mtu akishajulikana ndio unaweza ukafanya chochote. Tunajua hata akina Diamond hawa wenu ambao wanaangalia angaliaga, tunawaona kama wanafanya vitu vingi ni kwa sababu wana umaarufu. Umaarufu wakati mwingine unapengamisha. Ndio maana unakuta Yesu wanakwenda kumkamata wamweke mfalme, yeye anakimbia. Ni kwa sababu alikimbia vitu kama na hivyo.
Okay. Vizuri sana. Tumeongea mambo mengi sana. Labda kuna kitu ambacho nimeweza kukisahau kukuuliza na ulitamani kuambia watu, nikupatie muda pia.
Sawa, mimi niseme asante kwa kupewa fursa hii. Na kama jinsi nilivyoanza kuongea tangu awali, mimi kwenye watumishi wote wa Mungu ambao walio kutumika kazi, waga najifananisha na Paulo. Kwa nini? Kwa sababu nikiyatizama maisha ya Paulo zamani na maisha yangu ya zamani, basi ni hivyo tu. Ila mimi sijawahi kuua, ila yeye aliuaua sana. Ila maisha, yani ninapozungumzia tu maisha yote ya dhambi, Basi ni hayo tu. Paulo aliishi maisha ya dhambi, lakini alikombolewa kwa nguvu. Mimi pia nilikombolewa kwa nguvu. Swala ambalo ninalotaka kuambia watu, tujiwekee lengo katika safari hii. Maana watu wengi tunakuwa tunajisahau, ndio maana tunaishia njiani. Tunafikiri kwamba wokovu ni pale tu tunapokuwa waimbaji tumemalizia, tumekuwa wainjilisti tumemaliza, lakini tunakosa kujua kwamba bado kuna hatua ambayo tutafuata na kuitembelea baada ya hapo. Ni kwamba nataka niambie watu kwamba unaposema kwamba umeokoka, ujue kwamba hujafika mwisho. Mwisho wako ni hadi pale utakaporudi ulipotoka na nafsi yako inaokolewa. Kwa hiyo haujakufa, usiseme kwamba umemaliza safari. Na kitu kingine nataka tu niambie watu kwamba tujiwekee sasa malengo. Malengo yetu sisi ni kwenda kupumzishwa baada ya kazi ambazo tunazozifanya. Kwa hiyo sio swala la heri ukakaa umehangaika sana huku kwenye mitandao, umehubiri, umeimba gospel, umefanya nini, alafu baadaye Yesu aje kuambia kwamba sikujui. Ni swala la kuhuzunisha sana. Kwa hiyo tukaze mwendo, tuishi maisha ya kumtumikia Mungu na usafi wote. Sio tu tumtumikie Mungu kwa sababu tuonekane, lakini huduma zetu zifuatane na usafi na mabadiliko ya zile tabia za kale tulizokuwa nazo. Huo ndio wokovu.
Okay.
Kwa hiyo watu ambao tutakaoweza kubadilisha mfumo wetu wa maisha. Kama mimi walionionaga zamani wanafanyaga wakiniona wanasema huko mfano tosha. Ndio maana wakati mwingine huwaga ninawabipu watu na posti tu posti moja tu, napataga ma message mengi ambayo kumbe ndo hivi, kumbe ndo hivyo. Mungu ni fundi.
Okay.
Nawaambia tu Mungu ni fundi.
Vizuri sana.
Yeah.
Vizuri sana. Nimependa hiyo. Kabla hatujamaliza kipindi chetu, nilitaka nikazie kwamba kuna watu ambao wanaweza kusema kwamba haijafika kipindi cha kuokoka, na wengine wanaokoka kwa sababu ameumwa Mungu akamponya ndo akaokoka. Wengi wako hivyo sana, na wengi wanasubiria labda niumwe ndo nije kuokoka, na labda aokoke kwa sababu akuje kuongea kile ambacho kilimsababisha aokoke.
Ndiyo, nitaomba mahali hapo, nitaomba unisomee vitabu hivi viwili vya mwisho. Niandalie Methali ya 27 na mstari wake wa kwanza, alafu niandalie pia Mhubiri ngapi ngapi hapa, alafu niandalie Mhubiri 12. Umeshaona hicho kitabu cha kwanza? Hello?
Hello, hello. Watu wanasumbua.
Pole sana. Uko unanisikia?
Yeah.
Hello?
Hello, hello, nakupata vizuri, bado nakutafuta Methali.
Ngoja tu nisome mara moja, nimeshapata vyote.
Okay. Kile cha pili ulisema ni nini?
Nasema cha pili ni Mhubiri sura yake ya 11 mstari wa 8 hadi 10.
Okay. Unaweza ukasoma.
Ya mimi nakwenda kwanza kusoma sura yake ya 27 mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Okay.
Usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Alafu ngoja niruke mara moja, alafu nije tu nizungumze kwa pamoja. Ninasoma pia huyu Mhubiri 11 mstari wa 8 hadi 10. Biblia inasema, naam, Mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini na akumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yote yajayo ni ubatili. Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako uchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Hivi vyote vitabu viwili ni vitabu alivyoviandika Sulemani. Nikimwangalia Sulemani nakuja kumwangalia ni mtu ambaye aliishi maisha ya hatari sana. Lakini Sulemani inasemekana kwamba alikuwa na wake wa ndani 700, wale wa mitaani 300, ambao wote na wote walikuwa ni wake 1000. Huyo ni Sulemani. Alikuwa na mali nyingi. Yaani aliishi maisha ambayo yalikuwa ya kutamanika, lakini akaja akaandika hivi vitabu. Alikuwa anamaanisha kitu. Akasema ya kwamba usije ukajivunia kesho, maana kesho itazaa vingine. Mimi na wewe hatujui kwamba tutaondoka lini hapa duniani. Ndio maana waga siku zote waga tunasema na kusisitiza na tutazidi kusema, wokovu ni leo. Kama wokovu ni leo, lazima tufanye hatua leo ili ilete matokeo mazuri kesho. Lakini leo tukisubiri leo hatukufanya chochote, tutakuwa tunasubiri subiri na siku zinaenda, unakuja kujikuta maisha yanaisha na hatujafanya chochote. Kitu kikubwa zaidi ni kwenye kitabu cha Mhubiri kwamba kijana, furahia sana ujana wako, lakini ujue Mungu atakuleta hukumuni kwa ajili ya yote. Nataka niseme na ndugu zangu ambao wanasema ya kwamba kumtumikia Mungu bado ni kijana, wakati mwingine ni kujisumbua. Nasema huu ndio wakati, maana ukiangalia waliopeleka kusudi la Mungu zamani hawakuwa wazee, walikuwa ni vijana. Unanisikiliza?
Nakusikiliza, yani
Anakuja kijana wa miaka 18, anakuja mzee wa miaka 50, utamchukua nani? Wewe ndiye bosi, wewe ndiye bosi. Amekuja kijana wa miaka 18, anakuja na mzee wa miaka 50, utamchukua nani?
Kwa sasa ni kijana ambaye ana nguvu, unaona.
Ishia pale pale. Jibu yake ni kijana tu, maana mzee hutomchukua siku mbili aje akufie mkampani.
Yeah.
Ninachotaka kuambia watu ni kwamba ni swala la heri sana ukamtumikia Mungu bado wewe ni kijana, kwa sababu Mungu naye ni kama vile company, anataka uweze kumtumikia bado wewe ni kijana. Na wakati mwingi nikiona mtu anaokoka ameshakuwa mzee, ninasema huyu hajaokoka. Anaokoka kwa sababu anakumbuka alihubiriwa kwamba kuna moto. Kwa hiyo ndio anaamua kwamba anaona anataka kufa, ndio tu ajiokokee zake, yani ana hofu ya kifo. Yani ingesemekana kwamba hakuna moto huko, mtu huyo asingeokoka. Kwa hiyo ninataka watu tufike mahali hata kama usemekane kwamba hakuna moto huko, bado tu tubaki tunauona wema wa Mungu. Na pia kuna faida katika kuokoka, na tusisubiri tuzeeke, maana pengine hautofikisha hata miaka 25, pengine hautafikisha hata miaka 30. Kwa hiyo haujui. Ndio maana maamuzi mazuri yafanye leo ili yakutolea matunda mazuri kesho. Ufe usifi kesho, unajua unakwenda wapi. Kwa hiyo kwa vijana ambao wanajidanganya, wanakula, wanasema kwamba tunakula kwanza maisha, eti ukiokoka hautakula kwanza maisha. Kuna binti fulani siku fulani akaniandikia message eti unajifanya mzee siku hizi. Kama unamwangalia huyu binti, nikasema huyu ametumwa na shetani ama inakuweje sasa? Nataka nizungumze kwamba wakati wa kumtumikia Mungu ni huu, na especially vijana ambao tumekuja Marekani, hatujaja huku ili tuweze kuwa walevi ama wenye matabia machafu machafu. Mungu ametuleta huku ili tufanye kazi. Kuna vijana ambao wanaongea Kiingereza vizuri sana vya kuweza kuwasaidia watu na hata watu wengine, lakini wamekosa nini wafanye kwa sababu ya mfumo wa maisha.
Kwa hiyo hatujui kesho inatuletea nini. Wakati ni huu wa kuweza kumtumikia Mungu na kumaanisha wokovu. Ndio neno ambalo naweza tu nikawaachia vijana wote na watu wote ambao wanatamani kuokoka kwamba tumaanishe Ukristo na tumtumikie Mungu wakati bado tuna nguvu.
Vizuri sana. Tuko na ndugu Ulimwengu ambaye anatuambia kuhusiana na jinsi alivyookoka na jinsi anavyoendelea kumtumikia Mungu, maana anajua kwamba yeye ni msafiri na mpitaji katika ulimwengu huu, na ndio maana anaendelea kujikita katika neno la Mungu. Ama katika kipindi chetu ni kuishi katika Injili ya Yesu Kristo. Kama wewe kijana ambaye hujamwamini Mungu, unaambiwa kwamba wakati ni sasa, usisubirie kesho, maana kesho yajua tu aliyekuumba. Kwa hiyo chukua muda wako, mwamini Mungu ili upate nafasi nzuri kipindi ambacho tutakusahau hapa ulimwenguni. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa muda wako, na yule ambaye kuwa hapa kwenye kipindi chetu hichi cha Facebook, pia video hii itakuwa tayari kwenye YouTube punde si mdogo utaenda kuipata hapo kwenye BIN K TV Online. Utaipata hiyo video, na usikosi kutusapoti, nikiwa na maana kwamba kama hujakuwa ndugu yetu wa karibu, jaribu kusubscribe kwenye channel yetu ya BIN K TV Online, itakuwa inapendeza sana, ili vipindi vyote ambavyo vitaweza kupitishwa hapo kwenye BIN K TV Online ukuwa wa kwanza kuvipata, kama hivi tunavyoendelea kufanya kwa sababu ya Injili. Kuishi katika Injili ya Yesu Kristo ni kitu ambacho kinapendeza sana, na mi huwa nakufuatilia sana ndugu yangu, ni huwa kwa wakati mwingine huwa nasema mbona ameenda mara pili Facebook, yani live Facebook. Kuna kipindi unaenda pia mara pili, kwa sababu nafikiri kuna vitu ambavyo vinakusababisha uende hata mara pili kwenye Facebook, live kwenye Facebook, kwa sababu unaweza ukafundisha hivi, Mungu anakufunulia mafundisho mengine tena, unastahili kwenda kuwapa wale ambao wanastahili kupewa mafundisho ya Mungu. Mimi nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kwa wale ambao wanaona kwamba ni kazi mbaya, siku moja wataitafuta na wataipata ng'o. Mimi nikushukuru sana na Mungu akubariki kwa time yako pia.
Asante sana, Mungu akubariki pia.
Asante sana. Tutaonana wakati mwingine, nitakuwa na mambo mengi ambayo tunaweza kuongea kwa wakati mwingine. Asante sana.
Asante sana.